Naibu wa Rais, mimi mambo ni matatu. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba tulipata watu walikuja hapa kuwatafutia watu kazi ya kwenda Dubai wa kuendesha bodaboda, na wengine wakaandikwa 600 lakini hawakupata fedha za kuweza kulipa ndio waweze kupata tikiti ya kwenda. Hiyo tumeweza kutatua, na hivi sasa tukishirikiana na Bunge la Kenya na Uwezo Fund na Youth Fund. Kwa hivyo tutarudi hapa tena tuweze kuajiri watu tukishirikiana na Mung'aro hapa, Mheshimiwa Governor, ndio watu mjipange muweze kupata kazi kule majuu kule ng'ambo. Jambo la pili ni kwamba nilipokuwa waziri wa utalii tulikuja hapa Kongomano tukakubaliana ya kwamba tutaweka mataa hapa, serikali ya William Ruto itaweka mataa Malindi, hii barabara ya kwenda upande wa Gongoni kwenda kule Kasurina kutoka airport ya Sola, ndio watu waishi vizuri usiku na mchana, ilete watalii na vijana wa bodaboda waache kanyago kanyago ovyo ovyo na magari. Kwa hivyo ni mpango ambao tumeongea na rais tayari na amesema atapanga na utaweza kuendelea kwa sababu ilikuwa ni ahadi ambayo tumepatia watu. Mwisho kabisa ni kusema ya kwamba sisi katika nchi yetu ya Kenya, mimi nilikuwa msemaji wa serikali, lazima watu wafahamu ya kwamba kuna wakati wa maendeleo na wakati wa siasa. Sasa ni wakati wa maendeleo. Kuna watu wengine wanapigwa na butwaa akisikia William Ruto akitangaza ile miradi na mipango ambayo amefanya, wanachanganyikiwa kwa sababu hao wenyewe hawawezi, wanafikiri ni sinema. Lakini tunataka kusema ya kwamba sisi katika serikali ya Kenya Kwanza, William Ruto, Kithure Kindiki, mawaziri, serikali yake iko na mpango wa kuinua hali ya maisha ya wananchi. Maendeleo sasa, siasa baadaye. Wenye wivu wameze wembe. Barikiwa.
Wapi makofi ya Waziri Mutua?